Shule, public school, for me were the best. Juu ndipo nilisoma, hizo polling station zetu, as you call them. Public school mkienda parade, remember you are more than 1,000, kumaanisha ni watu wengi. Mi sikuwa nakula breakfast home, so ni kumaanisha nitabeba kangumu ama mandazi ka ndio nilibaiwa. Na normally huwa tunaiweka kwa mfuko. Guess hata hii nguo yangu iko na mfuko. Yeah, tunaiweka kwa mfuko. Juu ukiweka kwa bag tena mkienda parade mtu ataweza iba ama mkienda break, so inakaa kwa mfuko yangu ya shule. So sometimes utapata hiyo nguo iko na kipachi hivi cha oil ya mafuta ya mandazi. By Wednesday already ni black, juu vumbi plus ile mafuta ishachafuka. So at one time tumeenda parade, mandazi yangu iko kwa mfuko. So ile time ya kutoka parade huwa ni mbio cause you have to go to the toilet, ufike among the first, umalize urudi class. Juu ukidelay tena you'll meet the teacher on duty na itakuwa ni war. So lazima uharakishe. Sa hii time tumereleasiwa kutoka parade. Remember, my mandazi is in my pocket. Na hii mandazi kukaa in the pocket inakuanga shida ile ya teacher akifunza, unakuanga tempted, unaweka mkono, ufungue ile karatasi, uchune, ukule, mkono ibaki na mafuta, ukishika kalamu, inakataa kuandika. Yaani ni shida juu ya ingine, shida juu ya ingine. So tumereleasiwa kutoka parade. I guess kuna mtu alikuwa ameniona na mandazi kwa mfuko. Na ni kama alikuwa njaa pia. So, tunatoka parade. Sikuwa napenda kukaa huko mbele, despite the fact that I was short. Nilikuwa nataka nikae hapa nyuma ndio wakisema parade imeisha ni mbio kutoka. So, tukitoka ile commotion, kusukumana sukumana, tuko wengi, so ni kama tu pale Muthurwa, mnajijua wale wezi wa Muthurwa. Mnasukuma sukuma watu, mkono ndani ya mfuko, ushaiba. So this person ni kaa alikuwa amenipiga timing. Akatoa mandazi yangu kwa mfuko. Wewe, mahali uko unajijua. Mandazi yangu yenye nategemea, tegemeo langu. Ilikuwa nikae nayo mpaka lunch ndio nikuje kuletewa lunch shule. Kabeba mandazi yangu, sijui, huwezi jua ni nani, cause hata ukigeuka, you'll find around seven people behind you, wakikusukuma tuendelee kusonga, so you won't get to notice who it is. Ukiacha kwa bag, somebody might steal. Na mko kama class yetu ilikuwa sijui ni 46. Sasa kwa hao 46 hata utajua nani alikuibia mandazi? Na huwezi sema kwa sababu you're not supposed even to carry the mandazi to school. Sasa you just suffer chini ya maji. Mwenye uliniibia mandazi yangu, kafanya nikasikia njaa, sikuwa nasikiza masomo. I hope now you're able to buy your own mandazi. Yeah, but public school ni fun. It is fun, it is fun. Hiyo ilikuwa part of the fun. It was fun by then. Juu sasa unashindwa ulie, uende uambie teacher ufanye nini na huwezi sema pia home. Cause already home uliambiwa ukule. Mtu kama mimi tulikuwa kusumbuana asubuhi, mi sikuli asubuhi. But iko tu sawa. Sahii najinunulia mandazi, sieki kwa mfuko, hata ukitaka ukuje tu, ukiingia kwa mfuko you will not get anything. That was my primary. Kwanza hiyo mandazi niliibiwa nikiwa, it was class 6. Aki class 6. Class 4 na 6 mlinitesa sana. That was class 6. Natoka na mandazi yangu class nikienda parade ndio isiibiwe. Kumbe huko mahali naipeleka ndio inaenda kuibiwa. Anyway, bye bye, nitanunua unga nijipikie mandazi mingi. Ukuje uibe. Hata actually usikuje kuiba, kuja nikupee. Mwenye uliniibia tukiwa primary.